William Ruto. Yani aka ka small ka by election ya Ol Kalou ndio nimesikia about 1000 police officers mumemwaga kwa ground. Nimesikia mumeweka hizi magari hizi za ma water cannon kwa area, mumeziposition. It sounds like you are threatening the voters kwa ground ya Ol Kalou. Nimesikia kuna watu umeinvite State House kutoka Ol Kalou. Mbogi yako yote, a good number of members of parliament, timu yako yote ya UDA imemwagika kule. Ako ka small constituency. Watu wamepata maunga ngano, mafuta ya kupikia. Nimesikia wengine mlikuwa mmepeana transformers huko mbele, zingine zimeng'olewa. It means hata pesa imemwagwa hapo Ol Kalou. Ile kitu imenifurahisha, sijui kama umeona Ruto. Na hapa ndio nataka Wakenya wengi mfocus on. Na hapa ndio area nataka mconcentrate sahi na 2027. Ile kitu imenipamba, kuna ile pesa wafuasi wa UDA ama watu wengi wa UDA walipatia voters pale kwa ground, alafu wakawapatia materials, merchandise, kofia, ma t-shirts. Yaani baada ya kumaliza kupeana hizo, vijana wakamwaga hizo vitu kwa barabara, magari zikikanyaga. Nafikiri hii kitu Ruto lazima umeiona kwa ground. Isikuwe tumepatiwa zile picha za kienyeji. Lazima umeona hii kitu. That is now the true reality itakuwa 2027. Anything that will come as an outcome from Ol Kalou, wizi ikifanyika ya kura, the true picture ya ile ground mahali by election inatoka ni venye watu walirusha makofia kwa barabara, ma t-shirt na kila kitu, wakakula pesa, lakini wakareact hapo nje. Kila Mkenya ameona hiyo clip, watu wengi wameona hiyo clip. So there is no amount of lies eti kuna venye manipulation itafanyika kwa hiyo uchaguzi, eti UDA candidate ashinde uchaguzi, na ground yenyewe imekataa mambo ya UDA. Materials zimemwagwa kwa ground, watu walivaa wakamaliza, wakapewa pesa, wakatoka huko wakati officials wametoka, wakazirusha kwa barabara mpaka magari zinakanyaga. It is circulating everywhere in the country. So hata mjaribu kuiba hiyo uchaguzi na candidate wa UDA ashinde, hiyo ni uongo, porojo, lies. Ile reality iko kwa ground ni mambo ya UDA. Finish. Kwisha. Nimekuambia mimi Andruche, na hiyo ndio research ya ukweli. Pili, hiyo uchaguzi mumemwaga pesa nyingi, mamilioni ya pesa pale. Mpaka nimeona umeinvite watu wakuje State House. Kwani ni nini hapo? Unang'ang'ana hii story yote to achieve what? People of Kenya knows you are very unpopular kwa ground. Hata ungeacha hiyo kiti iende venye itaenda, whichever direction ingetake, hata DCP kishinda ama Jubilee kishinda, there is no harm. Already as we know, hata ujaribu candidate wa UDA shinde, tunajua hiyo ni porojo. Those are lies. Reality kwa site is different. And let me tell you, William, inajua mimi nitakwambia ukweli. Acha nikwambie. Ile chenye unataka kulinganisha by election na outcome ya presidential is different. By election is not a clear indicator about 2027 presidential election. Kiti ya ubunge dynamics zake na kiti cha urais absolutely different. So hakuna haja ya kuharibu pesa mingi, pesa ya taxpayers, pesa yetu. Hakuna haja. Wewe ungekubali tu. Lakini nimekuambia si uchaguzi ni Thursday. Whether mtu wa UDA ashinde asishinde, whether nini ifanyike, tushajua already ground imereject UDA, imereject Ruto, imereject proxy wa Ruto, imereject everything.
Anything you can do is a manipulation ya figures, and this will tell us what you are planning 2027. But we are very sorry, we are prepared, we are set. Hamwezi iba uchaguzi wa 2027. Andrew Ruche, next episode inakuja. Bwana Ethekon, IEBC chairman Bwana Ethekon. We, hii uchaguzi ya Ol Kalou is a litmus test. Either you redeem yourself, you mess yourself completely, na tujue kama wewe ni commissioner ya Wakenya, ni chairman commissioner ya Wakenya ama ni commissioner ya Ruto. Na hii story ya siasa, hii maneno itazungumzwa kuanzia saa hii mpaka uchaguzi ya mwaka ujao. Tunataka kujua kama IEBC is independent. Kuna security. Jana nilikuelezea, juzi nilikuelezea Ethekon. Sisi taxpayers ndio tunalipa security. Nikakwambia mshahara unapata ni yetu sisi taxpayers. Nobody does you a favor to pay you. Nikakwambia staff yako yote, ballot papers na hizo vitu zote sisi ndio tunagharamia. Deliver a credible, transparent, accountable, verifiable election ya Ol Kalou, being a litmus test to 2027. Usitumike na mtu yeyote. IEBC should be independent. Na nimekuambia kwa niaba ya Wakenya wengi sana, Ethekon, I'll talk about Ethekon million times kabla tuende hata uchaguzi. Until you deliver a credible, transparent, accountable, verifiable election. Nimekuambia hapa kama Andrew Ruche, wananchi wengi wame create doubt na IEBC. Referee akiwa questionable na wananchi, utaanza kuleta uhasama, utaanza kuleta shida, utaanza kuleta mambo ya panic ahead of 2027. Sisi tunataka democracy ifanye kazi. Pangeni uchaguzi, ruhusu Wakenya wapige kura. Ile wananchi wanaamua ndio unaidhinisha, si ile ya watu wachache wanaamua kutoka kwa maofisi zao ukuje kutuambia hiyo ndio election. Hapana. Kumbuka baba alikuwa na damu ya kupenda Kenya, Baba Raila Odinga. Sisi wananchi, power imerudi kwetu kabisa. Deliver a credible election. Na sitaki wananchi waanze kulalamika venye nimeanza kusikia from them. IEBC muwe mstari wa mbele kuprotect na kudefend democracy, na it starts here in Ol Kalou. Nimekuambia kama Andrew Ruche, be very very serious, Ethekon na commissioners wako. Hii uchaguzi tunaiangalia sana sana. It is a litmus test, and the Kenyans share this clip ifikie Ethekon, IEBC as the institution, ifikie all parties involved kwa hii maneno ya Ol Kalou. Nimewaambia mimi Andrew Ruche, next episode nakuja.